Kinara wa chama cha Movement for Democracy and Growth MDG ambaye pia ni mbunge wa Ugenya David Ochieng amewataka Wakenya kukoma kuwachagua viongozi wenye nia ya kufanya biashara ya kisiasa badala yake kuangazia matakwa ya wananchi, anavyoripoti Brenda Wawire.
Akizungumza kwenye mkutano wa wajumbe kutoka maeneo bunge 12 ya kaunti ya Kakamega, Ochieng amesisitiza kuwa wakati umewadia kwa Wakenya kwanza kuwapiga msasa viongozi wanaotumia siasa kujinufaisha, akiwataka kuondoa kupitia kwenye debe.
The way we elect our leaders. Viongozi wetu. In some places, we are electing the worst we have in this country. Yaani siasa na uongozi katika Kenya hii imekuwa biashara. Siasa na uongozi katika Kenya hii imekuwa investment. Kwamba if you want to be governor for Kakamega, look for your 20 friends. Naambia wewe leta milioni 10, leta milioni 10 wewe, leta milioni 10 wewe. Tukipata uongozi pale, nitakupatia tena utapata milioni 100. Ukitaka kuwa mbunge, unauza shamba ya baba yako ama unachukua loan milioni 10, ukuje ugawe wananchi wapate pesa, wapange laini wakupatie kura. Ukishapata kura hiyo, badala ya kufanyia watu kazi, you are working hard to get back your investment. Uliweka milioni 10, unataka milioni 20 back. Uliweka milioni 20, unataka 40 back. So leadership cannot be such that people who want to lead see leadership as investment. People who want to lead us wanaona kama uongozi ni biashara, niweke milioni 5 nipate milioni 10 back. That will not build our country.
Kinara huyo MDG amedokeza kuwa iwapo mswada wa kifedha wa mwaka 2024 utazingatia masuala ya mwananchi wa kawaida, huenda hataunga mkono utakapowasilishwa bungeni.
Tuliajiri wafanyikazi KRA 1,000. Mwaka jana huo we adopted a tax policy. Mwaka jana huo we are reforming KRA to collect more taxes. Mbona tungengoja tuone kazi ya hawa tumeweka? Mbona tuweke finance bill ingine ambayo inapeleka ushuru juu? Tumeajiri watu 1,000. Tumeweka reforms kwa KRA. Tumebuy system mpya ya kuchukua ushuru. Mbona tusiwache ng'ombe izae kwanza ndio tuseme ng'ombe hii itoe maziwa ya kutosha? Hiyo finance bill, I've said that sitapiga kura ambayo inapeleka bei ya mafuta ya mama ndogo kwenda juu.
Ochieng ameikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwahadaa wananchi wakati wa kampeni, huku akiwataka wananchi kukumbatia chama cha MDG, akikitaja kuwa chenye suluhu kwa matatizo yanayowakumba kwa sasa.
Kutatua zile shida nimewaelezea hapa, kama ni corruption, tribalism, incompetence, running government in the wrong way. That is why we started the party called MDG. And I believe that if we can just close our hands for a minute and say that can we take back the soul of our country?
Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.
Chairperson.